Shwari.
Mungu ni mwema.
Shwari bro.
Safi kabisa.
Miaka mingi sana enda, lakini bado unaendelea ku maintain kuwa kijana kama
Alafu huwezi amini nakaribia kugongea 40 yani. Alafu kama kijana wa miaka 28 fulani, lakini dingi yani anakaribia 40.
Masimoto. Ni moja ngoma kali sana. Idea ilikuwaje?
Idea ilikuwa kwanza ni upendo wa ndani. Mimi nataka kutimiza ndoto yangu. Wasanii nilikuwa nawapenda nikiwa mdogo, sasa hivi nimekuwa na wao ni wasanii bado. Nikaona kwamba ngoja sasa wasanii ambao nilikuwa nawapenda nikiwa mdogo, sasa nifanye nao ngoma mimi. Hii tu kujiridhisha kwanza nafsi yangu kwamba kutoka kuwakubali watu mpaka leo hii naweza kufanya nao ngoma. Ilikuwa swala la kwanza ilikuwa hilo. Kwa hiyo ndo sababu ya kusafiri kwenda mpaka Kongo kwenda kuwatafuta wale watu na kurekodi nao. Cha kwanza ilikuwa ni kufulfill ile ndoto yangu ya muda mrefu ambayo nilikuwa nayo ya kwamba siku moja nitafanya nao ngoma. Kwa hiyo ilikuwa ni kutimiza ndoto yangu binafsi, lakini nashukuru pia Watanzania wamepokea vizuri.
Tukifungua jalada la mziki, Kala Jeremiah ni mmoja kati ya wasanii waliobahatika kupewa kofia na aliyekuwa rais wetu marehemu John Joseph Pombe Magufuli. Ukiona kofia ile unakumbuka memory gani?
Nakumbuka vitu vingi sana. Nakumbuka kwanza hiyo siku yenyewe specific, hiyo siku yenyewe ambayo nilipewa kofia, sikutarajia, lakini nikapewa na neno aliloniambia kwamba unafanya kazi nzuri sana, hongera sana, endelea kufanya kazi. Yaani ni maneno ambayo yananijia na nikiona hiyo kofia, kwa sababu ni kitu ambacho nakiweka kama kitu special sana kwangu. Kwa hiyo nikiiona inanikumbusha, lakini inanikumbusha zaidi namna ambavyo huyu mzee aliishi. Inanikumbusha zaidi namna ya uchapakazi wake. Unajua mimi nina marafiki wengi viongozi wanakuambia mzee alikuwa halali, yani alikuwa anapambana, yani kuhakikisha kwamba tunasonga, yani bana tunasonga, tunasonga. Wasaidizi wake wanasema mpaka saa 10 usiku, saa 9 usiku, saa 8 usiku. Yani any time anakupigia simu. Bana kuna hili na hili na hili na hili. Sasa unajiuliza mzee alikuwa analala saa ngapi? Kwa hiyo uchapakazi, lakini pia inanifanya sasa nione kwamba hapa duniani tuna nyakati chache za kuishi. Kwa hiyo ukipata wakati mzuri wa kuishi, fanya kitu kwa ajili ya watu wengine ili ukumbukwe maisha yako yote. Kwa hiyo sasa hivi tunamkumbuka kwa sababu alifanya kazi kubwa kwenye taifa letu.
Leo katika Taifa Gesi ulikuwa ni jaji. Ulishawahi kupitia wewe ukiwa kama mtu ambaye wanakujaji kwenye Bongo Star Search? Ukimwona mtu ambaye unaenda kumjaji, memory yako inakuwaje kama wewe ndo jaji kama vile ulivyofanya leo?
Yaani unajua ndio nimegundua kitu sasa. Unajua kabla hujakaa kwenye kiti cha pale kuwa jaji, pengine wakati mwingine unaweza kuona kwamba jaji ni mtu fulani hivi, labda wengine labda unaona kama jaji fulani anazingua au kwa nini yani anisifimi, lakini ukikaa pale alafu kuna vigezo na masharti pia ambavyo vinatakiwa uende navyo sawa. Kwa hiyo unajifunza tu kwamba ni vizuri kutumia lugha polite, lakini ni vizuri pia kumwambia mtu ukweli, kwa sababu unajua unapojaji, kumbuka haujaji wewe, unajaji na watazamaji wote wanajaji. Yaani ngoma mbaya watu wanaijua blaza, ngoma nzuri watu wanaijua, mtu anajua kuimba watu wanamjua. Sasa huwezi kumwambia mtu hajui kuimba ukamwambia mwanangu noma unaimba kinoma. Kwa hiyo ile uhalisia na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimejifunza tu kusimama katika uhalisia. Unajua bado sisi tuna kile kitu cha kusema kwamba kumpa mtu moyo. Sawa tunapeana moyo, lakini lazima pia umuonyeshe kwamba kuna kitu anatakiwa akarekebishe.
Sawa, nyinyi tunasema mlifungua njia ya Bongo Star Search kimiaka hiyo mpaka leo. Lakini msanii ambaye ana maintain jina yake ni Kala Jeremiah. Wengine wapi wanakwama?
Si hamna wanapokwama, nadhani ni alama za nyakati, ni habari ya bahati, ni habari ya kujituma, ni habari ya kujitoa, ni habari ya focus, ni vitu vingi, sio kwamba hawana talent. Kwa sababu ukiniambia ukweli, mimi nakumbuka watu walikuwa wanaimba kweli kweli pale, na kuna watu walikuwa wanaimba kweli kweli kabisa hapo ambao hawajai kutoa hata wimbo tena walivyotoka pale, na walikuwa wanaimba kinoma, sio unaelewa? Kwa hiyo ni habari ya namna ambavyo wewe mwenyewe umefocus kwenye game yako. Kuna